Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Tunapenda kumwita Mwana FA. Lakini nafurahi sana kwamba uko hapa leo. Naibu waziri wetu ndio mgeni rasmi wetu leo. Tunafurahi kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa pamoja kwenye hii tasnia. Asante sana kwa kuwepo. Tambue uwepo wa timu ya BASATA, kawepo, yupo katibu mkuu wa BASATA ambaye ni Msigwa, Dr. Mapana na timu nzima ya BASATA akiwemo mratibu wetu ambaye ni Makame. Pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wa masoko Tanzania wa Star Times David Malisa. Asante sana sponsor. Natambua pia uwepo wa mwakilishi kutoka TACAIDS, masponsa wetu wa miaka zaidi ya 4. Asante sana kwa kusupport sana. Na nyinyi wote wageni waalikwa pamoja na waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kuwepo hapa. Uwepo wenu ni faraja sana kwetu. Napenda sana kutambua masponsa wetu muhimu sana ambao bila wao hatuwezi kuwepo hapa. Kwanza nashukuru sana timu ya BSS, timu ya Bongo Star Search ambao ni timu ya nzima ya BSS kuweza kufanikisha jambo hili. Ni safari ndefu ya miezi kama 6. We did it again team. Well done team, well done, well done. Timu ikiongozwa na Evelyn Sakira, hongereni sana. You did it again. Well done. Alafu pia napenda sana kushukuru Star Times, huu ni mwaka wa 5 wana sponsor. Star Times ni mmoja wa watu ambao wametambua tunachokifanya, jinsi tunavyobadilisha maisha ya watu, jinsi tunavyobadilisha mambo mengi kwa watu. By the way, Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri, BSS tu sio kwamba tu inabadilisha maisha ya wasanii kwamba kama ulivyoona hapa wanakuja kwa watu baadaye. BSS ikiwa iko inafanyika kwa muda wa miezi 6, tunajenga ajira kwa watu 200. Kwa sisi kwa muda wote huo tunazunguka mikoa mitano. We create employment to more than 190 people. Each region tukifika tunaajiri watu, tuna team karibu ya watu 150, na kila tukifika sehemu, kila mkoa tunaoenda pia tunajenga ajira. Acha tu kujenga ajira, kila mkoa tunaenda pia tunalipa fees za serikali. Sisi ni walipaji wa fees za serikali, hatuna msamaha wa kitu kama hicho. Tunalipa kibali cha mwaka, na kila mkoa tukifika tunalipia tena kibali kama vile tumeenda Kenya hivi. Tunafanya hivyo kwa muda wote. Kwa hiyo niseme tu kwamba BSS ni kiwanda, sio kiwanda tu cha sanaa, ni kiwanda. Kuna watu wamejifunza hapo mambo ya production, vitu kibao, tumeibua vitu vingi sana apart from mambo ya sanaa. Sitaki kukuelezea kwa sababu unalijua hili. Ungekuwa wewe nimejua wewe ndio mgeni rasmi, nikasema namwambia nini waziri mgeni rasmi ambacho hakijui kuhusu BSS. You were there when this thing started. You saw it starting. You know what it does to people. So mimi nimefurahi sana leo unasema mheshimiwa mgeni rasmi, yani mbuzi kafia kwa muuza supu. Yani unalielewa hili, unaweza kuliwakilisha kwamba wanafanya kitu fulani. Asante sana kwa kuwepo, ni faraja sana mheshimiwa mgeni rasmi Mwana FA kuwepo hapa leo siku ya leo. Niwashukuru sana TACAIDS kwa kuwa na sisi pia kwa miaka 5. Niwashukuru tena sana kambi ambayo tulikuwa kule inaitwa California Village. California Village ndio washiriki walikuwa naishi pale kwa muda wa miezi kadhaa. Ni sehemu nzuri sana mjini hapa. Niwashukuru tena kama mnavyoona hapa taa zote hizi lights na kila kitu ni Hard Pro ambao tumefanya nao kazi vizuri sana. Hao ni watu ambao napenda kuwapa nafasi ya kuwaongelea, wanaotupa support. Pia napenda kushukuru watu ambao wametoa kiwanja. Mwaka huu kauli mbiu yetu ilikuwa ni kipaji chako mtaji wako.
Na kuna watu wameona watu support. Kwa hiyo mshiriki akitoka hapa atatoka na milioni 30, alafu atapata na kiwanja. Kwa hiyo kipaji mtaji si mtaji. Tumeona watu wenye vipaji vyao wanaajiri watu wenye madigrii, kutokana na vipaji vyao wamekuwa mabosi, ma CEO. Kwa hiyo sanaa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na wewe unaelewa, ni kitu ambacho kinabidi kiwekewe msisitizo sana, na watu ambao wanajaribu kuinua watu wenye vipaji pia wazingatiwe kwamba they are creating an industry ambayo inaweza ikaongoza dunia, which inaongoza dunia. Kwa hiyo sanaa ni ajira rasmi. Ukiwa na kipaji unaweza kubadilisha maisha yako, na kipaji chako hulipii, hakina riba. Ukikutana na watu kama sisi tukaweza kuboresha kipaji chako, unaweza kubadilisha maisha yako bila kulipia riba, kwa sababu Mungu kakubariki na kipaji chako. Kwa hiyo watu ambao wanasimamia vipaji vya watu kuweza kubadilisha maisha yao, nafikiri ni muhimu sana wakapewa kipaumbele au wakaulizwa ni wapi wanaweza kashikwa mkono. Sidhani kama nataka kuongea sana kwa sababu leo nilikuwa sitaki kutoa speech, kwa sababu speech yangu kila mwaka inafanana. Kila siku naomba serikali support. Kila siku naomba jamani, vijana wanatoka hapa tufanye pamoja kitu. Sijaijibiwa. Kwa hiyo leo nataka tu kusema asanteni kwa kuja. Haya MOU mengi tumeshaandika, hatujai kupata majibu na tunapambana, tunaendelea. Maybe one day you realize what I'm doing. Habari ndio hiyo. Lakini tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wale ambao wanatuona wanaendelea kufanya kutusupport hapa na pale. Tunafanya kazi pamoja na BASATA vizuri tu, lakini I think tungeweza kuunganika, tungeweza kufanya kitu bora zaidi. Tukiunganika power ya serikali na sisi tunaweza tukafanya kitu bora zaidi, tunaweza tukaendeleza vipaji vyote mmeviona hapa. BSS ikiisha wanaweza wasionekane kwa sababu mwendelezo unaishia hapa, kwa sababu hatuna support ya kuwafikisha mbali. Kwa sababu Mr. David hapa ana sponsor kipindi kiko kwenye TV. Kipindi kikitoka kwenye TV interest yake kidogo inapungua. Sasa hapo ndo tunapohitaji support ya kuhakikisha sasa kuna mpango mwingineo wa kuendeleza vipaji kama hivi, kama mlivyoviona. Nilisema sitalalamika tena, lakini nimeenda kule kule, lakini yes, message sent. Kwa hiyo kwa machache hayo niliyosema, na furaha na masikitiko nilionayo ni sio mengi sana, kwa hiyo lakini niko tayari kumtangaza mshindi, lakini mheshimiwa mgeni rasmi nitaomba kukutana na wewe tuongee zaidi. Habari ndio hiyo. Asanteni wote kwa kuja, tunaomba tumtangaze mshindi. And yes, wadau ambao mmeona kitu tunachokifanya, ruksa kujitokeza kutafuta.
Yes.
Sisi tupo, we're gonna be there mpaka season 25. Hii ni kipindi ambacho kimefika season 14 peke yake Tanzania, East Africa nzima.
Yes.
Hakuna kipindi kimefika season 15. Season 15 is not a joke. Kwa hiyo yes, ndio iko hivyo. Thank you very much for coming.
Asante sana, makofi tafadhali kwa Chief Judge Madam Rita. Madam, naomba nimkaribishe Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa, Dr. Kedmon.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.